Kodi inayoambatana na damu za watu. Tumechoka Tanzania, tunahitaji uhuru wa kodi, tufanye mazingira yawe mazuri kwa wafanyabiashara, hatimaye tulipe kodi zinazolipika. Rwanda ndio role model wetu saizi, kwa kama tunataka kwenda kujifunza mambo ya kodi, wamedhibiti mambo yako vizuri, hamna kamata kamata, mambo ya kuulizana receipt inabidi iwe ni document ya kulegalize kwamba mzigo ni halali, sio document ya kwamba umekwepa kodi. Nimsikia, namalizia, sio kwamba iwe source ya mapato. Source ya mapato tukatoze kwenye vyanzo tutakuwa tumemaliza. Kwanza ule mfumo ni rahisi kukusanya kodi, watumishi ni wachache, lakini pia hautembe ni masuala ya corruption and whatever. Tunakuomba sana mheshimiwa, pamoja na kazi nzuri unayofanya kukusanya mapato makubwa, basi tuonee huruma wafanyabiashara. Tunatoa kodi huku mioyo yetu inavuja damu. Wafanyabiashara wanakufa kwa sababu mfumo mbovu ya kodi. Wasomi mpo ndani ya nchi, tumesomesha kwa kodi zetu. Tunaomba isaidie Tanzania kama naipenda Tanzania kweli. Asanteni sana.
Nukta TV.